Mirambo ni Regional Manager wa mradi huu wa AIM ambao ni Mastercard Foundation in partnership with Brac International, ambao unasaidia mabinti balehe pamoja na wanawake. Na mradi wetu huu katika mkoa huu wa Singida unapatikana katika halmashauri ya Manyoni, halmashauri ya Singida na halmashauri ya Iramba. Kwa hapa Manyoni tumefikia watu takriban 1,500 kwa cohort hii ya mwaka huu, lakini ukijumlisha kwa cohort 1 na cohort 2 tumewafikia takriban watu 3,000. Na mpaka sasa hivi watu takriban 450 wamenufaika na mradi wetu huu katika kipengele cha uwezeshaji kiuchumi. Kwa hiyo tunawezesha wanawake na mabinti balehe hawa kiuchumi katika nyanja mbalimbali. Kwa kuna watu wamewezeshwa katika masuala ya ufugaji wa kuku, ufugaji wa mbuzi na ufugaji wa ng'ombe na kupatiwa vifaa, kwa maana mifugo hiyo. Kama alipata mafunzo ya mbuzi amepata mbuzi, kama amepata mafunzo ya kuku amepata kuku, na kama amefanya mafunzo ya ng'ombe amepata ng'ombe. Na wote wanaendelea na shughuli za uzalishaji katika maeneo yao. Lakini lengo la kukutana hapa leo ni kwa ajili ya kutoa feedback, sasa mrejesho wa namna ya utekelezaji wa miradi yetu katika awamu ya kwanza na awamu ya pili. Kwa hiyo tulikuwa na wadau mbalimbali akiwemo ofisi ya Mheshimiwa DC, mkurugenzi wa wilaya ya Manyoni pamoja na wakuu wa idara ambao tunafanya nao kazi pamoja. Kwa hiyo wote hao pamoja na viongozi wetu wa dini tulikutana nao hapa ili kutoa mrejesho wa utekelezaji wa mradi kwa awamu ya kwanza na awamu ya pili. Kwa hiyo kikao chetu kilikuwa kizuri, tumepata fursa ya kuwaelezea na wameelewa vizuri na wametuahidi kutupa support kwa ajili ya utekelezaji wa mradi. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wa Manyoni, waendelee kutoa ushirikiano kwa maafisa wetu katika kutekeleza mradi na waondoe zile negative mawazo hasi dhidi ya mradi. Kwa sababu watu wengi wanajaribu kuuliza kwa nini vifaa vinatolewa bure bila kuwa na return yoyote au marejesho yoyote. Lengo letu tumeendelea kuwahimiza na leo naendelea kuzungumza tena hapa kwamba lengo letu ni kuwasaidia jamii yetu kutoka katika hali ya umasikini uliokithiri kwenda katika hali ya kati. Kwa hiyo waendelee kutoa support kwenye mradi ili tuweze kufikia malengo hayo, na hatuna mawazo mengine yoyote nje ya hayo ambayo tumeyaeleza hapa. Kwa hiyo shime shime ya wananchi wa Manyoni, toeni ushirikiano kwenye mradi wetu ili wananchi wengi waweze kufikiwa na kuweza kuinua jamii yetu kutoka katika hali ya umaskini kwenda katika hali nzuri ya ustawi wa jamii yetu. Asante sana.